Kama mwanamke lazima uende na mume. Sawa. Kwa sasa hapa kinachotakiwa wewe ukae na bwana mkubwa, muongee na shemeji yako, ili mradi mdogo wako akiwa anaenda kliniki aende na mume wake apate huduma haraka.
Wewe unaanza kunipa ongera ya nini sasa? Kwani nimependa mimi? Hicho ni kitu cha kunipa mimi ongera? Tena unakuja tu kabisa unasema eti oh, tumchukue tumpeleke kliniki sio nini. Nimfuate ili iweje sasa? Mimi naweza kumfuata huyo ngoma nagwa nikakaa naye nikaongea naye tukaelewana. Usitake kunitibua bwana saa hizi mimi.
Ndugu yangu mimi nishakutibua tayari, haina haja kunitibua mimi. Tufanye yameisha. Naomba unisikilize.
Ah, tuachane na hayo.
Sasa bwana Kipalang'anda, siku ile ya tukio bwana Ngoma nagwa kutuona pale, nikakwambia naniita, nataka kuonana na mimi, nikaenda nikaonana naye. Akasemaje, hii dhambi ili iishi nisiwasumbue tena, kila mmoja achangie shilingi 10,000, la sivyo kulala itakuwa ni saa 11 jioni wote. Nikasema kwa nini tupate shida? Na aliponiambia vile, mimi kama mwenyekiti nikasema hilo limeisha. Pale pale nikatoa shilingi 10,000 yangu nikaanza kujiandikisha. Kwa hiyo nimepita kwa watu wote huko nikasema huyu mkubwa mwenzangu hawezi kukosa shilingi 10,000 tena, nikimwambia hili tatizo la kutoa 10,000 mambo yaishi atakuwa haraka sana.
Swala sio kutoa shilingi 10,000. Unajua unapotaka kutibu tatizo ni kuliondoa tatizo. Yaani sawa sawa unasema nataka kutibu tatizo la nywele, unaenda kunyoa nywele. Tatizo la nywele ni kufuga rasta. Ukifuga rasta unakuwa umeondoa tatizo la nywele la kunyoa kwenda masaluni. Sasa hata tukimpa hiyo hela, atakachokifanya atachukua hela, atakula hiyo hela, alafu atatia mimba dada zetu. Si itakuwa mambo ya kijinga hayo?
Na mimi kuna kitu hapo pia nikuongezee tena, nikuguse kidogo. Huyu bwana tukishampa tayari hizi hela, jumla ukitoa na wewe inakuwa ni shilingi 90,000. Tukimpa shilingi 90,000 akiwa nayo pale tayari, wewe unakwenda kumshauri kama shemeji yako, kwa sababu tayari kuna mtoto, afungue mradi ili wapate kumlea mtoto.
Yule anaweza kulea mtoto unavyofikiria yule. Yule hawezi kulea mtoto. Zaidi zaidi atachukua hiyo hela, atalewea, atavuta mabangi yake, itakuwa ni mtaji wake, ni mshahara. Anavuna pesa kutoka kwetu. Na kingine zaidi atasubiria tu mdogo wangu aje ajifungue, achukue mwanae, kutakuwa kuna ngoma nagwa hawa wawili.
Kweli na vya kulisi vinazidi baba.
Kambale hawezi kuzaa chatu bwana. Kwa lazima tuangalie tunalitibu vipi.
Sasa tunafanya nini?
Kitu cha msingi mimi bwana, kuna master.
Master Eagle.
Sio Master Igo. Master wa ngumi hizi za karate. Na tena huyo bwana ngumi hajajifundishia hapa Tanzania. Kajifundishia China, kuna sehemu inaitwa Fungjiang. Yaani amejifundisha katika dojo moja na watu hawa wanne. Kuna Tom Jia, kuna Jackson, kuna Jack Shirofa, kuna Jet Li, kuna Jet Lumo.
We. Bonge la tango.
Hiyo Jet Lumo imetokea China, ni adui wa Kichina kwenye series.
Sasa action gani kubwa ambayo amefanya ili niweze kukuamini?
Hapa katikati kama ulishawahi kusikia tukio moja kwenye mitandao, kuna mtu alimtoa macho, alimpiga hizi mbili.
Scorpion.
Achana na Scorpion. Huyo sio Scorpion. Huyo alikabwa Kariakoo pale akataka kunyang'anywa simu. Alipotaka kunyang'anywa simu, alichokifanya yule jamaa alimzunguka hivi rap, akamdesh, kumdesh akaja akamtovuga na hizi fingerprint. Wap, akamtoa macho, macho yakaja mbele rap, yalivyokuja mbele akasogea akapiga hivi tap, yale macho yakarudi ndani, akawa mzima vile vile, akaendelea kuona. Scorpion anaweza kutoa macho tu kurudisha hawezi.
Aro, huyo master.
Umeelewa bwana?
Huyo kweli ni master huyo.
Ehe.
Kwa sasa huyo tunampata vipi huyo?
Huyo bwana yupo. Kwa ni mimi na yeye swala tu la kwenda.
Na yale mapigo ya moyo anaweza kupiga.
Anapiga mapigo ya moyo, si ndio moyo sukuma damu hiyo? Anapiga yote hayo.
Hiyo inaitwa blood point.
Sio blood point. Hiyo si unapigwa hivi inakuja kutokea kwenye chembe sugu.
Heart attack.
Si unajua hapa tunashindwa kuelewana. Mimi naisemea kibiolojia, kifamasia ndo naisemea mimi.
Si ndo anapiga kwenye moyo ndo inaenda kusukuma damu.
Si ndio inapigwa hapo inatokea kwenye chembe?
Mimi hapa nazungumzia kitaalam zaidi. Wewe unazungumza kwa Kiswahili.
Mimi naisema kitabibu, jinsi ya kuitibu. Unavyopigwa ile papo, ukipigwa unatapika. Wa
Wewe unaongelea Kibantu.
chembe dume.
Ndio.
Sawa. Kwa mimi naona huyo ndio mtu ambaye atakaweza kutatua tatizo.
Mimi nafikiri kweli huyu atupe msaada sisi. Hii hela haina haja kupeleka.
Ehe. Na mimi nina wazo katika hiyo hela. Si watu wote wameshachanga. Kwa jumla hapo kutakuwa kuna ngapi hapo?
Hapa kuna shilingi 80,000. Nikiweka na ya kwako inakuwa shilingi 90,000. Kwa sababu alivyozungumza tu mimi nilikuwa nishaweka tayari shilingi 10,000 yangu.
Sasa katika hiyo 80 toa 10 ibakie 70. Umeshaelewa hela yako wewe itoe ibakie 70,000. Alafu katika hiyo 70 mimi nipe 50,000, 20 chukua wewe, tunaenda kumchukua bwana mkubwa.
Sikia. Huyu masa tunakwenda kumpelekea issue kwa ajili ya msaada. Tumpe shilingi 50,000. Hii 20 iliyobaki wewe unakula 5,000.
Sawa? Mimi nachukua shilingi 15,000. Daftari nimenunua mimi, hii peni mimi. Huko kote nazunguruka natumia mafuta yangu na maana ni damu yangu, sio wewe. Na hii idea nimepewa mimi, hujapewa wewe.
Ah, lakini hiyo hela mimi si ndo nitakaenda kumpa huyo master.
Hata kama utakwenda kumpa, mimi ndo natakiwa mtu wa mwisho, mimi ndo final. Je, kama ningekuwa natoa cheki?
Kweli lazima ungesaini wewe. Basi sawa, limeisha. Ni wewe sasa.
Kwanza huko tunaenda lini?
Hata sasa hivi.
Na mimi nataka nikwambie hivyo hivyo.
Basi sawa, yaani ni kitendo tu cha kunanio. Twende.
Twende.
Samahani, naomba nivae miwani.
Miwani ya nini sasa? Unataka kushindana na mwenyekiti? Yaani onekane mwenyekiti miwani, mjumbe miwani. Na hivi ulivyovaa afu uvalie miwani. Koti ndo linavaliwa miwani. Hivi.
Ah, kote ndo linavaliwa miwani.
Kwenye kichaka hususan kabisa cha miwa.
Chamiwa. Basi twende.
Maana yake nini? Koti ndo linavaliwa miwani.
Sasa twende haraka.
Si ndo tunaenda sasa? Yuko wapi mdogo wako? Sije ngoma ikatoka mapacha hiyo.
Tuko kwenye kabati.
Ah, twende.
Nipe 5,000.
Ah, 5,000 sina blaza.
Nimesema nipe 5,000.
5,000. Hii chenchi.
Nakupa. Sikia. Vua hiyo, vaa hiyo.
Ah.
Wewe, vua hiyo, vaa hiyo.
Eh?
Vua faster.
Noma hapo blaza, noma.
Oya noma vipi babu? Wewe vipi alafu unavaje nguo za kidemzi na kubana bana wewe mtu wa kike ni? Wewe shosti.
Hamna.
Eh?
Hamna.
Nikuimbia hapo.
Ah.
Eh?
Eh?
Unataka kuolewa au nikuimbie mwali?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Na kuanzia leo uvae nguo hiyo hiyo wako. Ole wako uvue hiyo nguo. Vaa chapwa. Leta hiyo nikushikie.
Ah.
Mtu wa kiume unavaje nguo zinakubana unakuwa kama shosti rafiki yangu, vaa hiyo.
Kubwa hili.
Vaa kubwa vipi babu? Na siku hizi nikuone unaenda kanisani kila siku. Kila siku ni wewe.
Ah. Eh?
Nyinyi ndio mnataka tuishi hivyo mtaani siku hizi. Mimi ndo nawanyosha. Chomekea. Vaa laka.
Mm.
Afu wewe mzuri kabisa, mimi nashangaa rafiki yangu. Inabidi uwe unaenda kanisani kila siku. Ole wako ni na hiyo nguo kila siku ivae.
Ah. Eh? Eh?
Kila siku hiyo nguo ivae.
Kubwa hili blaza.
Wewe nimesemaje?
Hmm? Kanisani.
Kila siku nikuona umevaa hiyo nguo. Ole wako, ole wako usivae hiyo nguo.
Hmm.
Imba Bwana Yesu asifiwe.
Hmm? Bwana Yesu asifiwe.
Imba Bwana Yesu asifiwe, sijakwambia uongee.
Bwana Yesu asifiwe.
Umetokea wapi? Huku au huku?
Huku, huku.
Haya, potea. Njoo viatu vyako hivi. Imba Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, pota.
Tulia nikupe information. Odi.
Master.
Sika sambala huyo.
Kasambala.
Ah, mheshimiwa.
Kasambala kumbe.
Karibuni.
Asante sana bwana.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Marhaba bwana.
Karibuni.
Bwana, sasa kuna huyu Hami Kiki. Huyu ambaye alikuwa anajihusisha na masuala ya ngumi akawa na kundi lake la jogging. Sasa kila nikijaribu kumpigia simu simpati. Nimemtafuta sana simpati. Nikapata wazo la kujiongeza nije nikuulize wewe. Nadhani alikuwa anakaa hapa kama sikosei. Huyu bwana yuko wapi?
Aha, Ami Kiki. Ah, yule mara ya mwisho alikuwaga ameenda China na kikao na kina Donieni na kina Jetili. Ila hata uzuri amerudi juzi. Yaani ninavyozungumza naye juzi ndo kadondoka Bongo.